Wangapi? Wawili. Ndio, mimi nataka nikwambie Bwana Yesu asifiwe. Shida lakini zote ni biashara. Bwana Yesu asifiwe. Zote ni biashara. Maana yake nimeona kabisa pale wanakwaya sehemu moja walikuwa wanakwenda kuagiza chakula, anasema mimi usinipe pale, siku ile nilialisha sana. Nilialisha kwa shida tunapenda sehemu tunapokula ni sehemu ile ambayo unakutana. Ndio maana nakwambia hata unapokula vyakula hivyo ukikutana na wale wameshika maji barabarani wale, yaani siku yoyote ukija ukipata tatizo la tumbo, tolewaje sadaka? Kwanza upande wa kwao kuna miungu watu, nawaona kina mama hawa ni hatari. Wangapi? Hatari. Lakini naona mtu mmoja akasema huyu mimi namtoa ili awe kafara. Jambo la kwanza walilofanya ni kwamba walipanga apate ajali. Wakasema hapana. Wakapanga atumbukie mahali popote pana maji. Wakasema hilo linaweza likafanikisha, lakini tutafute kitu cha kumpelekea huko. Walitafuta kitu kama kimbunga. Jamani, naongelea alipokuwa anapita ikapishana nao kama kaupepo. Na kama ni mtu wa kufikiri angefikiri, alisikia mwili kama kuna ganzi fulani, lakini ni alipishana na upepo. Na hiyo usiku ilitakiwa wamnyonge usiku. Kitu alichokuwa anakifanya ni kumvika roho ya mauti. Roho hiyo ya mauti iliyokaa ndani yake, roho hiyo anakuwa anasumbuka anasumbuka anasumbuka. Hiyo roho ya mauti waliitengeneza wakaita jina, kwa sababu ugonjwa wote mchawi anapoutupia kwako asipouita jina haufanikiwi. Kwanza kujue jina, alafu na ugonjwa unaoupeleka kwako lazima utaje ni jina. Bwana Yesu asifiwe. Dada, wanalenga point. Sikiliza. Kifafa kazi yake kikisha mtupa mtu chini, anapojibabiza anaanza kujisugua ili damu zitoke. Ukikuta damu zinatoka, ina maana majini yale yaliyowekewa ndani yako ndo yanaanza kunywa. Na damu zikitoka hata kawia kuzinduka. Damu zisipotoka hata zinduka haraka, kwa sababu bado hawajapata nini? Damu. Na damu zisipotoka maana yake ataanguka mara nyingi sana. Akija kutoa damu nyingi wanazotosha. Ukikuta mtu anasema kwamba huwa anaanguka, alafu tena anaanguka, tena anaweza kaanguka mara tano, maana yake wale watu ambao wanakunywa damu yake ni wengi. Kama ni wachache anaanguka mara moja. Kama hawatosheki ataanguka na atazimia kuja kunyanyuka, hana nguvu, alishapoteza mwali. Wakizidi zaidi wanataka wampelekee, wanakuja kumpelekea ugonjwa fulani unaitwa kichaa, ili waje wamule moja kwa moja. Kwa huyu ndicho walichokiweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiwa yuko kwake wakambeba wakamweka katikati. Naona kuna kundi kubwa la watu. So watu wanajadili, ujue kama mlivyokuwa unamko machinjioni, ng'ombe yuko pale. Nafikiri wale wanaochinja ng'ombe wanaelewa. Kuna ng'ombe wakati fulani mnaweza mkamfikisha machinjioni, lakini mkiwa mmemfikisha kuna watu wanaandikisha, yani kabla hajafanyaje? Hajachinjwa. Kwa sasa ukikuta kabisa mtu amenunuliwa ndio huyo, na maana walishamwandikisha kabla nini? Hajachinjwa. Sasa wanapanga siku ili katika siku hiyo wamuondoe. Lakini si huyu tu, katika ukoo wake naona karibu kuna watu hao watatu. Maanake mpaka lile tukio ambalo walipanga lifanikishe nini, unatolewa mpaka sadaka. Biblia inasemaje? Isaka alitolewa nini? Sasa ile ilitolewa kwa Mungu. Sasa wachawi sasa hivi ndio popote pale wakiona kabisa una nyota fulani, unatolewa sadaka ili wachukue nyota. Wanaona kabisa huyu mama kizazi chake kiko vizuri, wanamtoa sadaka Kizazi chake asizae, na kama tazaa atazaa watoto wasioeleweka. Nini? Ina maana kizazi chake kuna nini? Kuna nyoka. Kinatolewa sadaka. Wakiona una uso mzuri, hatuongelee sura nzuri, kuna uso mzuri kibiashara. Unasikiliza? Unaweza ukawa na sura nzuri, lakini isiwe sura nzuri kwa mafanikio. Wenzako wanachodili nacho ni sura nzuri ya nini? Ee Yesu, kuanzia sahihi, mimi ni mtoto wako. Mahali popote pale nilipokukosea, naomba unisamehe. Mahali popote nilipokukosea, ee Bwana, naomba unisamehe na unioshe kwa damu yako katika jina la Yesu. Shetani, mapepo, majini, roho za kuzimu, mauti hazina nafasi juu ya maisha haya. Ee Mungu, kuanzia sasa muruhusu Roho Mtakatifu amiliki mazingira ya rohoni, mwili wangu ukombolewe kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, kuanzia muda huu na uingia ulimwengu wa roho, na uingia ulimwengu wa roho, na umiliki ulimwengu wa roho, mashetani yote yaliyokuwa yamezuia kibali changu yaniache, yaniache. Bwana Yesu, neema yako iwe juu yangu. Roho Mtakatifu, kila kitu kilichokuwa kimefungwa ndani yangu, Roho Mtakatifu, hicho kitu kifunguliwe. Mashetani yatoke, nguvu za giza zitoke, ziniache. Asante Bwana Yesu kwa kunimilikisha ulimwengu wa roho. Sasa namiliki pamoja na malaika katika jina la Yesu. The name of Jesus. The name of Jesus. Ee Bwana Yesu, kisasi si kwa ajili ya watoto wako, kisasi ni kwa ajili yako, ili ufalme wote wa giza uharibike. Kisasi ni cha Bwana kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Simamisha mikono hivyo. Tayari naona unaanza kuachiliwa. Kwa nini walikuwa wanakukamata? Kwa nini walikuwa wanakutesa? Kwa nini wakufunge? Kwa nini wanakutesa? Muda huu unaachiliwa. Maisha yako yanaachiliwa. Future yako inaachiliwa. Hata kama walichukua picha kwenye ulimwengu wa giza, leo ile picha tunawapokonya. Ile baraka yako lazima irudi. The name of Jesus. Nyosha hivyo hivyo, wala usifumbe macho. Mimi natembea mpaka kwenu. Unajua mko wengi kwenye ulimwengu wa roho, hakuna umbali. Hata kama kwenu ni Mwanza, hata kama ni wapi, natembea. Neno linalotokea kwenye ulimwengu wa roho linaposema nakufuata, hebu sema nakufuata katika ulimwengu wa roho. Walikokuficha wanakuachia. Haya, huyo mwenzako mgeukie, mshike mkono. Mshike mkono, mshike tu mkono. Ehe. Mshike hivyo. Mwambie popote walipokuweka unatolewa. Sehemu yote walikokuficha unaachiliwa. Sehemu yote walikokuficha unaachiliwa. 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 Walitaka kutoa sadaka, leo watatolewa wao. Waliweka mauti ndani yako, hiyo mauti inatoka kwa jina la Yesu. Walikufedhehesha, wanaenda kufedheheka wenyewe. Wewe utabarikiwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa kwa ajili ya wema. Jesus. Ngoja niguse ardhi. Kwa jina la Yesu Kristo. Unaachiliwa sahihi. Unaachiliwa sahihi. Unaachiliwa sahihi. Wakuachie sahihi. Wakuachie. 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 Pale mlipomficha kwenye ardhi, leo ninafungua ule mlango, lazima kuachie. Wakuachie. Wakuachie. Na ninawakamata wote sahihi. Nawakamata wote sahihi. Kwa jina la Yesu Kristo. Na ninawanyonga sahihi. Nawanyonga sahihi. Na wateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. I command the name of Jesus. Ile sadaka walioinena kuitoa leo inaharibika. Inaharibika. Yule aliyepanga kumtoa mama huyu kafara anaenda kutolewa mwenyewe. Aliyepanga mauti juu ya mama huyu, ile mauti inamrudia yeye. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mauti uliyowekwa kwa mama huyu, toka! Toka! Toka sahihi. Wafuate waliokutuma. Toka! Toka ndani yake. Toka! Toka, nenda, huna nafasi ndani yake. Hebu sema teketea, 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 teketea. Teketea! Teketea! Hebu rusha moto. Rusha moto.
Moto na waunguza. Moto na wateketeza na kikundi chenu. Na kikundi chenu na wateketeza na wakusanya. Teketea! Teketea! Moto mara saba. Moto mara saba. Mlinena mauti wetu yenu kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na waunguza leo.
Nyonga leo kwa jina la Yesu.
The name of Jesus Christ. Hebu sema kila sanda waliomfunga na ichana ile sanda na iteketeza hiyo sanda, na kila mauti iliyotumwa ndani yake inafutwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wakuachie, wakuachie. Na muda huu niko kwenye malango yako, wakuachie, wakuachie, na waachie kila kitu ambacho walikamata, wakuachie, waachie ile ardhi, waachie hii familia. Jesus Christ. Sogea hapa. Gusa hiyo madhabahu. Jesus Christ. Amen.
Sana.
Watu gani hao?
Wachawi.